Lakini mkifanikiwa kwa asilimia zote.
Yeah. Yeah, leo tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mechi ilikuwa ngumu ngumu sana. Namungo always wanatengeneza mechi ngumu dhidi ya Yanga, na hata jana nilivyowaambia tunakuja kucheza kadabi kadogo hivi, nilikuwa namaanisha ushindani wa namna huu. Mazingira ambayo Namungo yuko nayo, hajashinda muda mrefu, yupo kwenye hali ngumu. Mechi kubwa kama hizi ambazo sisi of course tupo kwenye pressure, wao lazima wangekuja kutaka kutumia pressure yetu kupata matokeo. Kwa hiyo first half ilikuwa 1-1, ni kwetu tulikuwa tuna kiwango fulani hivi cha wasiwasi kwa sababu ya mazingira ya mchezo yalivyokuwa yanakwenda kuwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa naye mchezaji mwingine mkubwa kwenye uwanja eneo la mwisho, Starboy Allan Okello. Namshukuru Mwenyezi Mungu tulikuwa na watu wengi wenye nguvu na jitihada katikati ya uwanja, Duke, Maxi, Mudathir. Namshukuru Mungu center back wetu leo Yao wamecheza vizuri, Kibwana ameingia amecheza vizuri, Edmund Dube wamejitoa na mwisho wa siku tumepata matokeo mazuri, goli 3, pointi 3, tumekosa clean sheet lakini alhamdulillah. Tumewaambia wanachama na mashabiki wetu nyakati hizi ni nyakati za kutafuta ubingwa, sio nyakati za kushinda tu mechi. Ni nyakati za kutafuta ubingwa. Ubingwa unatafuta kama hivi. Wanapambana watu, chance ikitokea moja tunafunga. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa leo.
Mnazidi kushinda michezo yenu na mnazidi kupunguza michezo hii, inaashiria nini ama inatafsiria ipi kwenu?
Kwa kila ambaye anafahamu mpira, kwa mazingira ya mchezo wa leo ilivyokuwa, nazungumzia mazingira yote, competition ya wachezaji, maamuzi ya waamuzi yalivyokuwa, mazingira yote ya mchezo, tutakubaliana kwamba mechi 5 zilizobakia ni mechi ngumu kweli kweli. Haijalishi kwenye makaratasi yuko nani, ni mechi ngumu kwa sababu mazingira yanaonyesha kwamba kuna kazi tuifanye ya ziada kuweza kupata matokeo mazuri. Tumeshatoa kauli mbiu kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo mechi yetu inapofika lazima tuweke jitihada kubwa. Wanachama, mashabiki wa Yanga wanisikie vizuri, kama tuna hamu ya kupata kufanya paredi msimu huu, hizi mechi 5 zilizobakia tuzichukulie kwa ukubwa ule ule ambao tunachukulia labda Champions League. Tufanye maandalizi ya nguvu, tujiandae na tuje kwa wingi kuisupport team. Ubingwa unawezekana, lakini mazingira ni magumu. Naamini watu wanaojua mpira, wana Yanga wenzangu watakuwa wamenielewa. Ubingwa unawezekana, timu tunayo, lakini mazingira ni magumu. Nataka tupambane sana tuweze kupata ubingwa wetu msimu huu inshallah.
Mwenyekiti, hapo kwenye kila mtu ashinde mechi zake, hii inatokana na pressure iliyopo hivi sasa, mtani akicheza na kuwa nafasi ya juu mpaka nyie msubiri kucheza.
Sisi hatuna pressure yoyote na mtu aliyekuwa chini yetu. Tuna pressure na mechi zetu, kwa sababu kimahesabu tukishinda mechi zetu si tayari mabingwa. Kwa pressure ya Yanga ipo kwenye mechi zake Yanga mwenyewe. Huyo mwingine hata angecheza mechi 2 3 angetutangulia. Bado sisi tungefocus kwenye mechi zetu. Tunataka tushinde mechi zetu, tunaweka jitihada hapo tushinde michezo yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo hali na Mungu.
Hali yako ilikuwaje pale jukwani baada ya 1-1, afu unaona bado game tough?
Na Mungu mimi sinawafahamu. Na Mungu mimi nawafahamu. Kwa hiyo nilikuwa najua tu mechi leo ingekuwa ngumu, lakini narudia kusema tunaye Star Boy Allan Okello. Kawaambieni watu mpira mchezo wa umri. Mtoto mdogo Allan Okello.
Kwa nini? Kwa nini umri?
Ndio kusema engineer
Eh?
Kwa nini umri?
Mcheza mpira mchezo wa umri. Kijana unaona ajiposition maeneo mazuri, kafunga goli leo mara ya mwisho nimeona anafunga Lionel Messi, Barcelona sio kwa zina nani, sio Levante, sio Atletico wale. Na deshi hivi akaingia ndani hapa. Nimeona kocha Juma Mgunda baada ya ile goli alikuwa anacheka. Na mimi alikuwa amekumbuka mbali. Vitu hatari vile kafanya Allan Okello Star
Yake
ndio kusema engineer kufanya makosa mwenyekiti kufunga safari kwa muda gani?
Boy. Na wafanyagi makosa. Signing unajua zinatokea. Sometimes unaweza ukafanya signing based on mapendekezo. Na ishazungumza sana lakini nyie mnaifanya kuwa kwenye upande wa kama tunajitetea hivi. No, sometimes kiongozi unafanya maamuzi based on sometimes ushauri wa benchi la ufundi, kuna mwalimu atakupa mchezaji na inabidi utoe nafasi kwa walimu. Na hata mimi wakati naalia kwamba uongozi, na hiyo sio jambo jipya, hata Ulaya wanafanya hivyo. Kuna timu ziko Ulaya ambazo usajili unasimamiwa na department ambayo inaendesha, sio technical bench. Kwa hiyo natamani iendelee kama ambavyo imeendelea kwa Okello, iendelee pia kwa dirisha linalokuja. Leo Okello kafunga goli la ngapi?
11.
11.
La 11. Maana yake kwenye michezo minne mfululizo kafunga goli mbili mbili. Hiyo ni rekodi. NBC wako wapi?
Tafutie hapa.
Wakatae na leo. Yaani mpaka wataposti tu.
Waposti mpaka wataposti.
Mpaka watamweka Okello. Ni moja moja tunakwenda. Alhamdulillah.
Msemaji, hapo kwa Okello amekuwa na mfululizo wa kufunga goli mbili mbili kwenye michezo minne iliyopita.
Yeah.
Mpaka hivi sasa kwenye ligi hakuna hat-trick. Unamuona yeye akija kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kwenye michezo mitano iliyosalia.
Yeah.
Lakini pia juzi nilimuuliza akasema anatamani na yeye pia kuwa mmoja wa wachezaji ambao pengine atakuwa wa kwanza kwenye ligi msimu huu.
Yeah, lakini kipaumbele cha timu ni muhimu sana. Ndio maana ukifuatilia mara zote Okello akishafunga goli la pili, benchi la ufundi huwa linamtoa. Kwa sababu hatuchezi kwa ajili ya mchezaji mmoja, tunacheza kwa ajili ya timu. Kashasaidia timu, tumeshapata matokeo, ni nafasi ya kuwapa wengine wenye energy mpya kuja kuisaidia timu. Kwa hiyo hat-trick ikija itakuja tu yenyewe, lakini sio kwamba Yanga tutaipanga leo tukapata hat-trick. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Anaendelea kufananishwa pengine.
Na katika mchezo wa leo Pacome Zouzoua amekosekana.
Yes, Pacome nilitoa taarifa yake, nafikiri kama mnakumbuka, alipata jeraha mechi na JKT tena. Na mechi iliyofuatia ya hapa, nadhani mechi iliyopita tucheza nao hapa. Shasahau mimi. Singida, yes, akacheza tu kipindi cha kwanza, amepata uvimbe hapa sehemu ya juu ya goti. Amepata uvimbe. Kwa hiyo benchi la ufundi limeangalia riski ambazo zipo, wakaona apumzike, na hivi tuna break hapa ya wiki mbili, kwa naamini inshallah atarejea akiwa fit kwenye michezo inayofuatia.
Kulikuwa na mvutano ule watu
Mchango wa magoli 18 kwa Okello nyuma ya Feisal Feitoto, unaona nafasi yake ya kuwa MVP msimu huu?
Yeah. No, so far tusiingize pressure kwa Okello mambo ya MVP, isiingizwe pressure kwa Okello mambo ya kuwa top scorer. Okello anaisaidia timu. Fei anafanya kazi yake, he's one of the best. Kwa mfano ligi ikiisha sasa hivi tunavyozungumza hapa, ni mwendawazimu atasimama aseme Feisal hastahili kuwa MVP wa ligi. Hapa hizi mechi zilipofikia sio 25. Ni mwendawazimu pekee atasimama atasema Feisal hadeserve kuwa MVP. Amekuwa na contribution ya kutosha kwenye timu yake, goals, assist, amekuwa na contribution kwenye movement za timu. Na Okello ameanzia dirisha dogo, msije mkasahau hilo jambo. Na yeye anapambana kutengeneza namba zake, contribution kwa ajili ya timu. Ikitokea mechi hizi tano Okello akafanya wonders zaidi na Feisal akadrop, maana yake automatic Okello atakuwa amekwenda juu zaidi yake. Lakini as we speak, Feisal to me namuona anafanya vizuri na yupo kwenye kinyang'anyiro hicho akiwa anaongoza in terms of numbers. Sasa mimi ukiniuliza MVP in terms of performance, nitakupa Duke Abuya. Na wala sitaki discussion na mtu. Mimi ukiniambia MVP based on mpira general, nitakwambia achukue Duke Oga Abuya. Lakini kwa sababu kidunia watu wanadili sana namba, Feisal ana namba nzuri na ana mchango mzuri kwenye timu yake. Kwa hiyo pressure ya Okello wala haipo huko. Akichukua Feisal alhamdulillah, Okello anatakiwa asaidie Yanga ichukue ubingwa. Basi.
Waendelee kumfananisha, pengine yeye alidrop kwenye kuchukua tuzo, karudi mara mbili mfululizo.
Okello kuna mtu pumzi imekata hapa eh.
Imekuwaje?
Kuna mtu naona naye alikuwa anafunga funga hapa mara tuzo na pumzi kidogo imekata, lakini tulivyowaambia kwamba, na hii kauli nairudia tena, nafikiri nyie mlikuwa hamjanielewa vizuri. Bila kumtaja Allan Okello, Clatous Chota Chama ni mchezaji mzuri sana, lakini ukimfananisha tu na Allan Okello kuna discussion kubwa itaanza hapa, kubwa kweli kweli, kubwa nzito kweli kweli itaanza hapa.
Okay.
Kwa hiyo tuwaache tu wacheze mpira, tusiwafananishe. Wakifananishwa tu kuna discussion itaanza. Tuwaache wacheze mpira, wa enjoy moment zao, pata nafasi Okello, Mungu amjalie ligi ikirudi aendelee kuperform inshallah.
Na niliona pale unazungumza naye na alikuwa hakusikiza kwa makini. Kitu gani ulikuwa unamwambia?
Alikuwa anamwambia kwamba baada ya leo, si ndio? Unaweza kupokea message nyingi, ukapokea simu nyingi za wanayanga. Kuna level watakupandisha, usipande. Yaani kuna kiwango wanayanga, na ninawajua wachambuzi wa mpira wa nchi hii ambao walisema Okello sio daraja la Yanga, na wajua vizuri.
Sasa hivi anasema ni usajili bora kuwahi kutokea.
Baada ya mechi hii watasema Okello ni miongoni mwa the best player, usajili bora na kila kitu. Nikamwambia Okello, baada ya mechi ya leo ukifungua simu yako, yatakayoandikwa yote yaache. Usipande kwenye hilo daraja ambalo wanasema, bakia chini hapo hapo, toa mchango wako, isaidie Yanga, na mwisho wa msimu tutajua nini cha kufanya.
Mwenyekiti, mkishinda mechi zenu nyie ndio mabingwa, lakini unaona kwamba kuanza kwa mpinzani wenu kwenye hizi baadhi ya mechi unaongeza pressure inapofika mechi yenu, japo msimu uliopita pia kulikuwa kuna tofauti ndogo, lakini msimu huu ni tofauti.
Unajua hizi mechi za sisi kuanza wao kuanza ni based on ratiba eh. Simuona hapa wameanza mechi mbili eh. Nafikiri mbele itapinduka tena. Kuna mechi ambayo sisi tutaanza. Yeah, kwa hiyo ni issue ya ratiba wala sio issue kwamba kwa hiyo inaweza kaja kwetu pressure kaja kwao, ni kitu ambacho ratiba ilipangwa hivyo. Mechi za mwisho tutakuwa tunabadilishana. Kuna watu wanaanza mechi, kuna wengine wanakuja baadaye, kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa hicho.
Tunakushukuru.
Nashukuru, asante.